Kilombero oye! Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote kuwa hapa salama siku ya leo. La pili, nitumie nafasi hii cha kwanza kabisa kukushukuru wewe kuendelea kuweka nguvu na kuongeza nguvu katika miradi ya maendeleo mbalimbali, lakini mara zote nimekuwa nikisema na nikiwaambia wenzangu walioko kwenye sekta ya kilimo, tunaendelea kukushukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa support unayoitoa katika sekta ya kilimo. Nimekuwa Wizara ya Kilimo toka mwaka 2019. Nimeangalia mambo mengi, nimesave chini ya mawaziri wawili, mmojawapo akiwa bosi wangu hapa Profesa Mkenda, na yeye anafahamu tumeanza wote mwaka 2020 mpaka ulivyotutenganisha na kila mmoja kumpa jukumu lake. Anafahamu kwa dhati kabisa mengi tuliokuwa tunayafikiri kuyafanya ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya bajeti ambayo ilikuwa inawekwa katika sekta hii. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako cha miaka mitatu bajeti ya sekta ya kilimo imeongezeka kutoka bilioni 290 na kidogo mpaka trilioni 1.2. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Jambo la pili Mheshimiwa Rais, ukanda huu wa Kilombero, Malinyi mpaka Ulanga ni ukanda wa wazalishaji wakubwa wa mazao ya mpunga ukiacha mua. Wabunge wao wamekuwa wakilalamika sana Mheshimiwa Rais. Miaka miwili iliyopita Abubakar Asenga alinileta hapa tukakutana na wakulima wa miwa. Miongoni mwa malalamiko yao makubwa Mheshimiwa Rais ilikuwa ni aina ya mikataba iliyokuwepo kati ya wazalishaji na wao. Mheshimiwa Rais, ulitupa maelekezo na nataka nikupe taarifa leo. Mikataba ambayo imesainiwa kuanzia sasa na kwenda mbele ya wakulima wa bonde la Kilombero wa miwa imechukua sehemu kubwa ya changamoto zao na kuhakikisha zinatatuliwa. Imebaki changamoto moja ambayo wamekuwa wakiijadili muda mrefu, ni ya uwazi katika kupima kiwango cha sucrose, kwa maana ya kiwango cha sukari. Hii imekuwa ni changamoto wameilalamikia. Nataka niwahakikishie wakulima. Hatua ya kwanza tumeruhusu, tumekubaliana na Kilombero Sugar. Wakulima watakuwa na mwakilishi anayeingia pale kuangalia kiwango hicho, lakini tumeshaiagiza TARI na bodi ya sukari kuhakikisha wanakuwa na mtaalam ambaye anathibitisha kiwango cha sukari ambacho mzalishaji amekisema kwa ajili ya wakulima kuweza kupata haki yao. La pili, wakulima wanapata bei nzuri kidogo sasa hivi ukifananisha na maeneo mengine. Wakulima wa Kilombero angalau wanapata kuanzia shilingi 100,000 mpaka 108,000 kwa tani. Nataka niwahakikishie wakulima wa Kilombero, serikali itaendelea kulinda maslahi yenu, na hivi sasa tunajua mwaka jana hamkuvuna miwa yenu. Tumekubaliana na mwekezaji, miwa haitolala, miwa itaanza kuvunwa ya mwaka jana na mtaendelea kupata haki ya kupeleka miwa kiwandani. Msiwe na wasiwasi, serikali inalisimamia hilo. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, huku analima sana mpunga, umetupa maelekezo bonde la Kilombero lote, badala ya kujenga visikimu vidogo vidogo, na hapa kina Asenga na wenzake na kina Salim na wengine wote wanazungumzia lini mradi wa Kilombero utaanza. Cha kwanza Mheshimiwa Rais, sasa hivi mkandarasi yuko site anafanya upembuzi yakinifu wa bonde lote la hekta 57,000. Mwezi wa 11 anamaliza kazi. Akimaliza kazi, tutatangaza kandarasi 5 za loti ya hekta 10,000 katika bonde hili na mabwawa makubwa mawili na kutengeneza kingo za kudhibiti mafuriko, ili haya matatizo yanayotokana na mafuriko ya mvua ambayo mara nyingi maji ile ni neema Mwenyezi Mungu ametujalia, kwa hiyo tunatakiwa kuitumia neema ile. Niwahakikishie safari hiyo inaanza. Hekta 50,000 ni bonde kubwa katika nchi hii. Awamu ya kwanza mabonde makubwa tunayoyafanyia ya kazi, la kwanza ni Kilombero, la kwanza lingine ni la Rufiji ambalo tayari tumeshamaliza usanifu na kupata wakandarasi kwa ajili ya kuanza kazi hiyo. Siku yoyote ukienda Pwani kama ulivyotuagiza, utaenda kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa mabwawa makubwa yaliyoko Rufiji. Na ukija Juni mwaka kesho ukanda huu utashuhudia ujenzi umeshaanza katika bonde la Kilombero. Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo wakulima wanakuwa Wakiliongelea sana. Mheshimiwa Rais, wakulima hawa kama ni mkulima wa mpunga anashughulika na mpunga peke yake, zao moja tu kwa mwaka. Ulitupa maagizo turudishe kilimo cha pamba katika ukanda huu. Sasa hivi nataka nikupe taarifa, pale Lupilo tayari kiwanda kimeshajengwa cha kampuni ya KCCL, na mwenye mkuu wa mkoa wa Morogoro ni mjumbe wa bodi, naye anasimamia mradi huu. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Ulanga na wilaya ya Malinyi zimeshaanza kulima pamba sasa hivi. Badala ya pamba yao kusafirishwa kupelekwa Kilosa kwenda kuchakatwa, tumepata mwekezaji ambaye kisha jenga kiwanda sasa hivi pale Lupilo. Kwa hiyo pamba ya Malinyi na pamba ya Ulanga itakuwa inaishia Lupilo, ikiondoka pale inaondoka ikiwa marobota na uchakataji utafanyika pale. Hatua ya pili atakayoifanya mwekezaji huyo ni kuweka krasha ya mafuta ili wakulima wa ukanda huu tuweze kupata uzalishaji wa mafuta moja kwa moja yanayotokana na pamba na alizeti. Shughuli hiyo iishie ukanda huu. Kwa hiyo hilo linaendelea. La tatu, Mheshimiwa Rais, jana kwenye kikao cha wazee ulitupa maelekezo kuhusu swala la bei ya wakulima wa mpunga. Ni ukweli, na mimi mgogoro wangu muda mrefu na sekta binafsi yetu ndio hiyo. Umeruhusu sekta binafsi ifanye biashara. Wanaenda kwa wakulima, wanachukua yale magunia ya sulfate mawili wanayaunganisha, wanamlazimisha mkulima ajaze debe 10 kwenye gunia moja. Debe 10, Mheshimiwa Rais, debe la kilo 15, 13 mpaka 18 ndio debe moja. Maana yake ukijaza gunia la mpunga debe 10 ni zaidi ya kilo 150. Wanainunua kwa shilingi 80,000. Jana umenipa maelekezo Mheshimiwa Rais kwamba NFRA ije, na tumekuletea mapendekezo Mheshimiwa Rais, ukiidhinisha tutatekeleza mapendekezo hayo, kwamba wakulima sasa wa Kilombero na maeneo yote haya yanayolima mpunga, serikali itaanza kununua mpunga kuanzia mwezi huu wa 8, na bei tutakayotoa gunia ambalo wao wanalipima kwa kilo 140, 150 kwa shilingi 80,000, ukiiridhia ile bei tuliyokuletea mapendekezo Mheshimiwa Rais, tutalinunua gunia hilo kwa shilingi 140,000 sisi. Ukituidhinishia mapendekezo tuliyokuletea Mheshimiwa Rais, tutanunua mahindi mpunga kwa shilingi 900 kwa kilo. Na kinachotokea, na sasa hivi nimewaagiza kampuni ya Wilma, Mheshimiwa Rais, moja ya mnunuzi mkubwa wa mpunga wa ukanda huu ni kampuni ya Wilma. Nimewaambia badala ya wao kutoa shilingi 900 pale Morogoro mjini, ambapo kinachotokea madalali ndio wanakuja huku mashambani wanainunua kwa shilingi 570. Nimewaambia Wilma waje waweke vituo kuanzia Ulanga, Malinyi na ukanda huu wote. Hiyo bei wanayoitolea Morogoro mjini waje waitolee huku kwa wakulima ili tuondoe madalali katikati. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nataka niwahakikishie wakulima tu kwamba mradi wa Kilombero Basin unaanza sasa hivi mkandarasi yupo anamaliza usanifu. Na mwaka huu huu tunatangaza tenda loti 5 za hekta 10,000 na mabwawa mawili. Maana yake tutaendelea na ujenzi wa ukanda huu na kutatua tatizo la wakulima kupata shida ya mafuriko na kuhangaika na maji. Kuhusu ununuzi, serikali itakuja kununua. Tutanunua mpunga. Mheshimiwa Rais, uzuri wa mpunga ni tofauti na mahindi. Mahindi kuyatunza ni gharama sana. Mpunga anayekuathiri ni panya tu, ndo ataingia kidogo atakula. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tutanunua mpunga, tutauhifadhi, na ndiyo maelekezo uliyotupa. Na mwaka huu ulituambia tuhifadhi angalau kuanzia tani 100,000 ya mpunga. Kwa hiyo tutaanza hiyo kazi kwa maelekezo yako ulionipa jana usiku, na niwahakikishie wakulima msiwe na hofu. Serikali ya awamu ya 6 itaendelea kulinda maslahi ya wakulima. Jambo la mwisho ambalo nataka niwaambie wakulima wa Tanzania na wakulima wa Kilombero, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka kesho tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Ukienda kwenye uchaguzi, ukichagua CCM, umechagua ruzuku ya mbolea, umechagua ruzuku ya mbegu, umechagua uhakika wa mazao yako kununuliwa.
Umechagua uhakika wa kujengewa miundombinu ya umwagiliaji. Umepata uhakika wa kujengewa maghala vijijini kwa ajili ya kuhifadhi mazao yako. Kwa hiyo mnapojitokeza wakulima kwa wingi kwenda kupiga kura, hakikisheni mnaenda kulinda maslahi yetu ambayo yamo kwenye sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba wakulima wapate ruzuku ya mbolea, na ruzuku ya mbolea itaendelea mpaka 25 26. Kwa mwaka huu wakulima wa mkoa wa Morogoro mmepata ruzuku ya zaidi ya bilioni 4.1, na serikali ya Mama Samia inaendelea kutoa ruzuku kwa ajili yenu. Niwatakie kila la kheri, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie.
Asante sana. Anayefuata ni Mheshimiwa Dr. Suleiman Saidi Jafo, mbunge, waziri wa viwanda na biashara, na nimwombe Mheshimiwa Jumaa Aweso, mbunge, waziri wa maji, ajiandae.
Ifakara oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza naomba kuchukua fursa hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais ambaye jana tumeingia katika mkoa huu katika wilaya hii ya Kilombero, lakini ziara yetu tukianzia kule katika wilaya ya Gairo. Mheshimiwa Rais, nikiwa waziri wa viwanda na biashara, nikushukuru kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ulitoa maelekezo ya kufanya rejea ya sera ya taifa yetu ya biashara ya mwaka 2003 na ukalisimamia, na bahati nzuri juzi tumezindua sera mpya ya biashara ya mwaka 2003 lakini rejea ya mwaka 2023. Jambo hili linawapa fursa wa Tanzania waweze kushiriki vizuri katika biashara za ndani, biashara ya Afrika Mashariki, biashara ya SADC, soko la COMESA, lakini biashara ya AGOA na biashara zingine ambayo nchi mbalimbali tunashirikiana nazo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana katika eneo hili. Eneo hili sasa ni jukumu la Watanzania kuchukulia fursa mbalimbali kuingia katika biashara ya mtandao ambayo sasa leo hii serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka mazingira hayo mazuri. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana. Jana tulivyofika katika wilaya hii ya Kilombero, umetufanyia jambo kubwa la kihistoria, kuweka jiwe la msingi upanuzi wa kiwanda cha Kilombero, Kilombero 4, ambao hili sasa tunaona kwamba eneo hili wewe na serikali yako ambayo ina share takriban asilimia 25, eneo hili litaongeza uchumi wa nchi yetu, na hasa ukiangalia contribution ya kiwanda kile ilikuwa wastani wa shilingi bilioni 340, baada ya extension ile itaenda mpaka bilioni 750. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini hilo litaleta tija kwa wakulima hawa wa Ifakara, wakulima wa Kilombero na hata Kilosa, kwa sababu wao wakulima wa miwa ambao sasa unaona upanuzi ule utawapa fursa katika upande wa ajira. Tukushukuru sana Mheshimiwa Rais katika hilo. Lakini Rais, kushukuru tena, jana ulitufanyia jambo kubwa katika upande sisi wa Wizara ya Viwanda na Biashara, kufungua extension hii substation ya umeme ya megawati 18, ambao matumizi ya sasa ya hapa Ifakara ni wastani wa megawati 6. Bado kuna balance ya megawati 12 ambayo hii inaipa fursa watu mbalimbali katika kufanya uwekezaji katika upande wa viwanda wasiwe mashaka na mashaka. Tushukuru sana Wizara ya Nishati kwa kazi hii kubwa ya usimamizi, lakini chini ya maelekezo yako. Niwaombe Watanzania tutumie fursa hii ya uwekezaji kwa lengo kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele. Mheshimiwa Rais, lakini jambo lingine hapa kulikuwa na kiwanda cha kihistoria kinaitwa Mang'ula Machine Tool. Jambo hili Mheshimiwa Rais, kiwanda hichi vijana wa Ifakara na maeneo ya jirani walikuwa wakipata fursa kupata ajira katika eneo lile. Mheshimiwa Rais, serikali yako sasa inaanza ukarabati wa kiwanda kile. Katika awamu ya kwanza tutakarabati majengo, lakini hata hivyo tutaleta mafundi kutoka kule Kilimanjaro Machine Tool waje kubadilisha, kurekebisha ile mitambo. Nia yangu kubwa ni kwamba katika maelekezo yako watu wa Mang'ula, watu wa Ifakara warudie tena historia yao ambao kiwanda kile kilikuwa kinachagiza uchumi wa eneo hilo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana katika eneo hilo. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, kakangu Mchengerwa yeye kazi yake kupampu tu vijana wanamaliza form 4 na form 6 wanaingia kwa kiwango kikubwa, ufaulu zaidi ya asilimia 99. Lakini kakangu Mkenda yeye vijana anawapeleka katika vyuo vya kati na vyuo vikuu. Wakimalizika pale, manake wakishatoka pale wanahitaji kuhakikisha wanaingia katika soko la ajira, aidha serikalini au sekta binafsi au kujiajiri wenyewe. Katika hili ndio maana Mheshimiwa Rais, Kuhakikisha kwamba tunafanya mazingira mazuri ya kwamba tujenge viwanda vingi. Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa sera zako nzuri. Jana nilisema pale umefanya matukio makubwa sana. Ulipoingia vilikuwa viwanda takriban 62,000. Wewe umepushi kuongeza viwanda karibuni 18,000. Tumepata viwanda karibuni 80,000. Katika viwanda hivyo viwanda 618 viwanda vikubwa na viwanda vya kati ukijumlisha pata jumla viwanda 1302. Eneo hili Mheshimiwa Rais, tunaamini sisi Wizara ya Viwanda na Biashara ni eneo la kuwasaidia vijana wengi ambao wako mbele yetu wa vyuo na wanafunzi ambao matarajio yao akimaliza katika masomo yao waingie katika upande wa ajira. Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie ni kwamba tutahangaika sana. Na mimi katika ziara yako Mheshimiwa Rais tutahakikisha kila ziara unakoenda mkoa wowote, jambo kubwa ni swala zima la ufunguzi wa viwanda. Tukijua wazi eneo hili ndio tutawafanya vijana wengi wakiingia katika swala zima la kupata ajira, lakini kuongeza uchumi wa nchi yetu. Mimi imani yangu kubwa chini ya uongozi wako Daktari Samia Suluhu Hassan, watu wataona maajabu makubwa katika mabadiliko mbalimbali na hasa kuongeza pato la taifa, ambayo mimi na hakika kwa kazi hii kubwa unayofanya Mheshimiwa Rais haina mashaka hata kidogo. Hizi zilikuwa ni salamu fupi za kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara. Niwahakikishie Watanzania na wana Morogoro na wana Kilombero tuko kazini, na hasa nikishirikiana na wizara za sekta, Wizara ya Mifugo, wao watazalisha mifugo, tutahakikisha viwanda hasa swala zima la machinjio na masehemu ya kurekebisha nyama, lakini halikadhalika Wizara ya Kilimo ambayo inafanya kazi kubwa, tutahakikisha viwanda vya kufunganisha sekta ya kilimo na sekta ya viwanda iende kwa haraka zaidi kwa lengo kubwa kwamba nchi yetu iweze kusonga mbele. Baada ya machache nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kilombero oye! Mama Samia oye! Asanteni sana kusikiliza.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, anayefuata hivi sasa ni Mheshimiwa Jumaa Aweso, mbunge, waziri wa maji.
Kilombero tupunge mkono kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kilombero oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, moyo usokuwa na shukrani ukausha yalo mema yote. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kumshukuru mwenyekiti wetu wa chama kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Morogoro pamoja na wananchi wa Morogoro, wakuu wote wa wilaya na viongozi wote katika mkoa huu wa Morogoro kwa kumheshimisha rais wetu. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, leo ni siku ya tano katika ziara yako mkoa wa Morogoro. Tumeshuhudia unapita maeneo mbalimbali, wananchi namna wanavyojitokeza. Nataka niseme tumepita maeneo mengi, lakini Morogoro ni noma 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 sana. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, miaka ya nyuma kero sugu ambayo ilikuwa inadhoofisha wakati mwingine ni swala zima la maji. Mheshimiwa Rais, tumeshuhudia wakati mwingine bajeti ya Wizara ya Maji ilikataliwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tulishuhudia mama zetu wakiwemo wa Ifakara, Mlimba, Malinyi, Ulanga na maeneo mengine, wakati mwingine hata in your face makeup haikai kwa sababu maji hakuna. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ndoa za mama zetu ziliteteleka. Mheshimiwa Rais, tulishuhudia ziara za viongozi wakuu walikuwa wakipokelewa na madumu ya maji, Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, ulivyoingia ukaasisi kauli mbiu yako na ukaapa kwamba unakwenda kumtoa mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Rais, ulitoa maelekezo mahususi katika wizara yetu ya maji. Ulisema ya kwamba wewe ni mama, asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hutaki kusikia, hutaki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Rais, ulienda mbali ukatupa malengo. Wizara ya Maji itakapofika 2025, 85% ya upatikanaji wa maji vijijini na 95% ya upatikanaji wa maji mjini lazima itimilike. Mheshimiwa Rais, kwa eneo hili la Ifakara, mahitaji ya maji kwa mji wa Ifakara Ni lita milioni 9. Lakini kwa muda wa miaka mitatu ambao umewepo Mheshimiwa Rais, umetupatia fedha bilioni 42 tukajenga mradi wa Kiburubutu. Ninavyozungumza mkandarasi yuko site, mradi huu utazalisha lita milioni 20. Cheze ya Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, mradi huu tunaukamilisha kabla ya uchaguzi. Hapa sio 85%, tunapiga 100%. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nini ninachotaka kusema? Ifakara hapa mjini, Mama Samia mitano tena, CCM mitano tena, Asenga mitano tena. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Rais, ukienda Malinyi sasa hivi tuna 71%. Lakini tuna miradi ya zaidi ya bilioni 4 ambayo unaitekeleza. Ukienda Igawa zaidi ya bilioni 1.5 mradi tunatekeleza. Ukienda Misegese tuna zaidi ya bilioni 1 ambao mradi tunautekeleza. Nini maana yake? Miradi hii tumepanga kuikamilisha kabla ya uchaguzi mkuu. Maana yake nini? Asilimia zaidi ya 85 tunaenda kuifikia. Hapa pia tunasema Mama Samia mitano tena, Antipasi mitano tena, CCM mitano tena. Piga makofi mengi sana kwa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, ukienda Ulanga sasa hivi tupo zaidi ya 65%. Lakini ipo miradi ambayo tunaitekeleza. Tuna mradi wa Ebuyu Euga zaidi ya milioni 792. Tuna mradi wa Chigandu Ndugandu ambao zaidi ya milioni 500. Nataka niseme Mheshimiwa Salim, kwa kazi na nzuri ambayo unaifanya, sisi Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo Ulanga, na tunachotaka kukisema Ulanga, Mama Samia mitano tena, Salimu mitano tena. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ukienda zako Mlimba ni eneo ambalo lilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Mheshimiwa Rais, kazi ambayo umeifanya kupitia Mheshimiwa mbunge Kunambi ni ya kutukuka. Nataka niseme Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo kwa wana Mlimba. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pale Mlimba una mradi wa zaidi ya bilioni 7.4 ambapo zaidi ya vijiji 12 vinatekeleza pale kuhakikisha watu wanapata maji. Tumeambiwa bado kilomita 10 watu waanze kupata maji. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako, naomba ninaporudi ndio tukatoe milioni 500 ile kazi tukaikamilishe ili wana Mlimba waende kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, la mwisho ambalo nataka nizungumze. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Maji ilikuwa wizara ya kero na lawama. Kwa muda mfupi ambao umeifanyia kazi hii wizara, nataka niseme Mheshimiwa Rais, wewe ni mwana mageuzi wa kweli katika sekta yetu ya maji. Ni nadra sana kuona sekta ya maji, waziri wa maji apongezwe. Leo umeona waheshimiwa wabunge hapa wamezungumza maeneo mengine, lakini swala la maji wamekuwa ni kushukuru. Nataka niseme Mheshimiwa Rais, pongezi zote ambazo zimetolewa zikujie wewe Mheshimiwa Rais pamoja na watumishi wote wa Wizara ya Maji kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Mwisho nataka niwaambie ndugu zangu wana Mlimba, Mheshimiwa Rais, Wizara ya Maji ameipa maelekezo kwamba ni haki ya mwananchi kupata maji, lakini ni marufuku kwa Wizara ya Maji na watendaji wake kumbambikizia mwananchi bili ya maji. Mheshimiwa Rais ameenda mbali. Mambo ambayo kama wizara ambayo tunatakiwa kuyafanyia kazi ni juu ya swala la mita za maji. Maelekezo ambayo ametupa, mita za maji kupitia mamlaka zetu za maji, twende tukatumie mita kama za luku ya TANESCO ya umeme. Na Mheshimiwa Rais, hiyo kazi tumeianza. Upo mradi kule Malinyi wa Mlimba ambao unaitwa Mbingu, tumeanza kwa ajili ya utekelezaji wa namna hiyo. Nataka niwaambie huo ndio uelekeo wa wizara yetu ya maji, kuhakikisha kwamba swala la ubambikizaji wa bili za maji hizo zilipendwa. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais, ambalo nataka niwaambie ndugu zangu wana Kilombero na wana Morogoro, maandiko ya dini yanasema shika sana ulicho nacho asije mtu akataa taji lako. Ndugu zangu wana Morogoro, tumshike sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali. Rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila wakati. Tumempata kwa muda mfupi, kazi ambayo ameifanya ni ya kutukuka kwa maendeleo ya taifa letu, kwa maendeleo ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge, waziri wa Ujenzi.
Ifakara oye! Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote, ndugu wananchi, Mheshimiwa Rais, naomba nitumie dakika chache ulizonipa kwanza kushukuru kwa nafasi hii, lakini vile vile niwapongeze waheshimiwa wabunge wa wilaya hizi za Kilombero, Malinyi na Ulanga kwa kazi nzuri ambayo wameifanya ya kuzungumzia mafanikio makubwa ambayo yamefanyika chini ya uongozi wako ya serikali ya awamu ya sita katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana waheshimiwa wabunge pamoja na wananchi kwa mafanikio haya. Mheshimiwa Rais, katika mafanikio ambayo yametajwa na waheshimiwa wabunge, naomba Wizara ya Ujenzi tukushukuru sana kwa kutuwezesha kwa bilioni 157 ambazo ulitenga kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kujenga barabara network ya Mikumi kupita daraja la Kidatu mpaka Ifakara yenye urefu wa kilomita 67 kuanzia pale Kidatu, daraja lenye mita 133, daraja la kisasa kabisa ambalo wananchi ambao wako hapa wilaya za Kilombero, Malinyi na Ulanga kwa kweli wamelipokea kwa shukrani kubwa, na sisi Wizara ya Ujenzi naomba tuungane nao kushukuru sana sana kwa mabilioni haya ambayo umeyatoa, barabara imekamilika. Hongereni sana wananchi. Sasa mageuzi ya kiuchumi tunayaona Mheshimiwa Rais baada ya barabara hii kukamilika. Uwekezaji mkubwa ambao unaufanya kwenye sekta ya kilimo kupitia Wizara ya Kilimo inayosimamiwa na Mheshimiwa Bashe, mambo ya umwagiliaji. Sasa tunaona kilimo kinaenda kuinuka huku wakulima wakipata fursa ya kupata bei nzuri, kwa sababu wafanyabiashara na NFRA itakuwa na uwezo wa kwenda kwa wakulima na kubeba mizigo, kwa sababu ipo barabara ya viwango kabisa, tena iliyojengwa kwa kiwango cha super pave. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutuwezesha kujenga barabara hii ya viwango. Hongereni sana wana Morogoro. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa barabara hii ya kutoka Mikumi kuja hapa Ifakara pamoja na manufaa ya kiuchumi yaliyotajwa na niliyoyataja, pia ni mwanzo wa kuendeleza barabara hii kuunganisha mkoa wa Morogoro na mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana. Tayari Wizara ya Ujenzi umeshatupatia kibali, tumepata wakandarasi na Mheshimiwa Kunambi amesema hapa, kutoka hapa Ifakara kwenda jimbo la Mlimba mpaka Chita JKT kwenye kikosi cha JKT, Mheshimiwa Rais, ni kilomita 100 na tayari tuna wakandarasi wawili, tumeshawakabidhi saiti, tuko hatua za mwisho, tunaongea na hazina Mheshimiwa Rais, advance ipatikane ili wakandarasi hawa walipwe, kazi iweze kuendelea. Hongereni sana wanaifakara, hongereni sana Mheshimiwa Kunambi pamoja na wananchi wa Mlimba. Mheshimiwa Rais, tumemwelekeza wakandarasi wawili, wakati ujenzi unaendelea wahakikishe barabara hii inatengenezwa vizuri, wananchi wanapita bila shida. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kipande ambacho ni kuanzia pale Chita JKT kwenda mpaka mkoa wa Morogoro unapokutana na mkoa wa Njombe kwenda Lupembe, Mheshimiwa Rais, tutahakikisha kupitia TANROADS barabara hii inatengenezwa ili iweze kupitika misimu yote ya mvua pamoja na kiangazi. Mheshimiwa Rais, nilikuwa naongea na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kakaangu Malima, amenikumbusha daraja la Mpanga kata ya Utengule na Masagati ambako Mheshimiwa Kunambi pia ulininong'oneza hapa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba yako naomba tulichukue hili tukalifanyie kazi ili kile ambacho tunaenda kukifanya kwa Mheshimiwa Antipas cha kujenga daraja la Furua lenye mita 100 pia tukalifanye kwenye hili daraja la Mpanga.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Mkoa wa Morogoro uliathirika sana kimiundombinu wakati wa mvua za El Nino, lakini wewe ni rais msikivu. Fedha ambazo Mheshimiwa Rais umezitoa kwa ajili ya kwenda kurudisha miundombinu ya barabara, mkoa wa Morogoro umetoa bilioni 55 likiwemo daraja hili la Furua la mita 100. Mheshimiwa Rais, tunaenda kutekeleza kurudisha miundombinu hii iwe kama kabla mvua hazijanyesha. Mheshimiwa Rais, vile vile nikushukuru hapa Ifakara, baada ya kufikisha lami kutoka Mikumi, ipo barabara ambayo Mheshimiwa Salimu ameitaja, lakini Mheshimiwa Antipas na wabunge wa mkoa wa Morogoro wamekuwa wakisemea barabara hii wakishirikiana na wabunge wa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Rais, barabara hii ina urefu wa kilomita 453.42. Tukichukua barabara ambayo umezindua jana ya kutoka Kidatu mpaka hapa Ifakara, ukachukua hizi kilomita 453 ukagawa kilomita 67, yaani tutajenga barabara mara saba yenye urefu mara saba ya ile ambayo tumezindua jana. Hii kazi ni kubwa Mheshimiwa Rais. Nikiri waheshimiwa wabunge wameisemea sana na niwapongeze kwa namna ambavyo mnaisemea kwa nguvu zote. Mheshimiwa Rais, kwa sababu barabara hii ni ndefu sana, ina kilomita 453.42. Mheshimiwa Rais, naomba uridhie kwenye ilani ambayo tunaandaa ya mwaka 2025 2030 barabara hii tuifanye kipaumbele kikubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, mbele yako ni komiti kwa wananchi hawa kwamba barabara hii tutahakikisha tunaitengeneza kwa kiwango cha changalawe kwa kilomita hizi, ili iwe mvua iwe jua, barabara hii iweze kupitika. Mheshimiwa Rais, kwa hili tunaenda kulifanya. Niwaombe wananchi wa hizi wilaya tatu, Kilombero, Ulanga pamoja na Malinyi, hata miaka ya nyuma hakuna aliyeamini kwamba barabara ya Mikumi mpaka hapa Ifakara ingejengwa, lakini yamewezekana. Na hili Mheshimiwa Rais, rais wetu ni mchapakazi, rais wetu ni msikivu. Mmeona barabara ya kufika hapa Ifakara tayari tunaenda kilomita 100 kuelekea upande wa Mlimba mpaka kule Chita. Maendeleo ni hatua, na hii ya kwenda Mahenge mpaka kuunganisha na mkoa wa Ruvuma, ngoja tukaiweke kwenye ilani mpya ya Chama cha Mapinduzi ili tuweze kujipanga vizuri kuhakikisha barabara hii miaka inayokuja na yenyewe inajengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, changamoto nyingine ambayo imesemwa ni hii hapa. Mheshimiwa Senga amezungumzia na kupongeza barabara hii ambayo umeizindua jana, lakini iko changamoto ambayo wananchi walitegemea kutakuwa na barabara ya bypass, na kuna baadhi ya vijiji ambavyo vilitegemea fidia. Mheshimiwa Rais, ningependa kuwaambia wananchi muendelee na shughuli zenu, kwa sababu barabara hii ambayo tunapanga kuijenga kupitia Mahenge, tutakapoiweka kwenye ilani na kujiandaa na kuweka mipango ya kuijenga, muda utakapofika mwananchi ambaye ataistahili fidia kwa mujibu wa taratibu, tutahakikisha anafidiwa. Lakini kwa sasa, ndugu wananchi, muendelee na shughuli zenu. Serikali hii ni sikivu. Muda utakapofika, basi yule ambaye atastahili fidia kwa mujibu wa utaratibu tutaweza kumfidia, lakini kwa sasa muendelee na shughuli zenu. Mheshimiwa Rais, changamoto ambazo zimezungumzwa na waheshimiwa wabunge ni hizo, lakini wabunge hawa ni wachapakazi, na mimi ni waahidi waheshimiwa wabunge pamoja na wananchi tutaendelea kushirikiana na wabunge wenu ili kuhakikisha changamoto ambazo wanatuletea zinazoelekezwa kwenye upande wa sekta ya barabara tutaendelea kushirikiana nao ili utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Ifakara oye! Ulanga oye! Malinyi oye! Kilombero oye! Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya salamu kutoka kwa viongozi mbalimbali, wananchi wa Ifakara wametulia kwa muda mrefu. Kwa ruksa yako tunaomba tupumzike kidogo, tupate burudani. Nimpandishe kwenye jukwaa Msanii Baro Baro. Baro Baro.
Ase. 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 Morogoro oye! Sijasikia. Sikia. Manuva. Sikia. Wale wanaompenda Mama Samia piga kelele kidogo. Wale wanaoipenda Tanzania piga kelele kidogo. Sijasikia, twende kofi moja kwa Mama Samia. Oh, makofi mawili kwa Ifakara yetu. Makofi matatu kwa Tanzania yote. Piga makofi mengi, Mama Samia kaweza. Sijasikia bado. Aya, nyosha mkono wako hivi. Nyosha mkono wako hivi. Angalia asiyanyosha, eh? Nyosha mkono wako hivi. Nyosha, nyosha. Tunakwenda wote. Left, right, left, right, left, right, left. Tanzania imara, kazi iendelee. Ona nchi na ng'ara, vijana kwa wazee. Hakuna kurudi nyuma, tusonge mbele. Tanzania amani, tuipe kipaumbele. Jamani, tupendane, tushikamane, tusitengane. Tanzania ya upendo. Alipo mama, vijana tupo. Jambo la mama nimekula kiapo. Alipo mama, vijana tupo. Jambo la mama nimekula kiapo. Na niwaambie tu, hakuna kitachosimama chini ya Mama Samia. Niwaambie tu, hakuna litalosimama chini ya Mama Samia. Miradi yote itaendelea tena kwa kasi. Waambie na sekta zote zitaendelea tena kwa kasi. Wale wanaompenda Mama Samia piga kelele kidogo. Sijasikia kelele bado. Changamsha hapo. Bado sijaona mikono jamani, sijaona mikono. Hebu nyosha mikono kwanza kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Nyosha hivi, nyosha hivi, nyosha, nyosha. Bado sijaona kwanza. Niliambiwa Morogoro wana vibe sana. Bado nyosha, nyosha, nyosha. Asante, asante. Nyosha, nyosha. Haya mama, mlete Samia, mlete Samia, mlete Samia, mlete Samia. Nyosha mkono wako hivi. Nyosha mkono wako hivi. Nyosha, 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 nyosha. Haya mama, mlete Samia, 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 na mlete Samia, mlete Samia. Tanzania imara, kazi iendelee. Ona nchi na ng'ara, vijana kwa wazee. Hakuna kurudi nyuma, tusonge mbele. Tanzania amani, tuipe kipaumbele. Jamani, tupendane, tushikamane, tusitengane. Tanzania ya upendo. Alipo mama, vijana tupo. Jambo la mama nimekula kiapo. Alipo Samia, vijana tupo. Jambo la mama nimekula kiapo. Na niwaambie tu, hakuna kitachosimama chini ya Mama Samia. Niwaambie tu, hakuna litalosimama chini ya Mama Samia. Miradi yote itaendelea tena kwa kasi. Uambie na sekta zote zitaendelea tena kwa kasi. Wale wanaompenda Mama Samia piga kelele kidogo. Wale wanaompenda Mama Samia piga kelele kidogo. Sijasikia, sijasikia. Twende kofi moja kwa Mama Samia. Oh, makofi mawili kwa Tanzania yetu. Makofi matatu jamani na ng'ara. Piga makofi mengi Mama Samia, mitano tena. Manuva, hebu subiri, nipe kinanda. Aya, kama unampenda mama yako, nyosha mkono wako hivi. Nyosha mkono wako hivi. Asiyenyosha mwambie una shida gani wewe? Tunaye kipenzi chetu.
Mama yetu. Piga kelele moja kwa Mama Samia. Aya, nyosha mkono wako hivi, nyosha, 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 nyosha. Yani mama mengi amevumilia, yani mama nguzo kwenye dunia, yani mama nikikumbuka nalia, aliyempa mimba amemkimbia kwa tabu sana akavumilia. Mungu si Asumani, mama kajifungua, mikono yake ilikuwa bembea, kifua chake kilikuwa kitanda, na nguo zake zilikuwa zako, maziwa yake alikuwa chakula chako.
Home point updated.
Eti leo una wowowo unamdharau mama, leo najua kudanga unamdharau mama. We kama unampenda mama yako piga kelele kidogo. Wale wanaompenda Mama Samia nyosha mkono ni kuone. Manuva, subiri kwanza, bado sijaona. Nyosha mkono wako tena kwanza. Kama unampenda mama yako aliyekuzaa, kama unampenda Mama Samia, Mungu ni wa ajabu sana. Sema Mungu wa ajabu sana. Sema Mungu wa ajabu sana. Leo mama kawa rais, unamdharau mama wewe? Kama umdharau mama yako, nyosha hivi, nyosha hivi, nyosha hivi, nyosha hivi, nyosha hivi, nyosha. Tunaimba bila beat, sawa? Nyosha, tunakwenda wote. Left, right, left, right. Yani mama mengi amevumilia. Yani mama nguzo kwenye dunia. Yani mama nikikumbuka nalia, aliyempa mimba amemkimbia kwa tabu sana akavumilia. Mungu si Asumani, mama kajifungua, mikono yake ilikuwa bembea, kifua chake kilikuwa kitanda, na nguo zake zilikuwa zako, maziwa yake alikuwa chakula chako. Leo umepata kazi unamdharau mama.
Asante sana. Tutulie hapo hapo, tutulie, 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 tutulie. Asante sana Baro Baro, asante sana. Sasa Dulla Makabila hapo hapo tulipo. Tustoke hapo.
Yes sir.
Hiyo inaitwa bonanza. Bandika bandua.
Twende tuone. Ifakara! Watoto wa Ifakara! Basi twende, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga, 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 bado sijaona, piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga, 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 twende. Hatumtaki Mondi wala Kiba. Hatumtaki Juksi wala Mario. Hatumtaki Konde wala Fani. Na Dina Zuchu tushawafungia vio. Amkiwa nao muambie sisi ndo chawa Mama Samia. Habari muwagaie, sisi ndo chawa Mama Samia. Twende, akamona mpenda mama, piga kelele kidogo. Akamona mpenda bosi Tale, piga kelele kidogo. Bosi Tale nakuomba, kama unampenda mama, piga kelele kidogo. Kama unampenda bosi Tale, piga kelele kidogo. Twende tena. Twende. Asema nani kasema Tale hawezi kucheza singeli? Anani kasema Tale hawezi kucheza singeli? Anani kasema Tale hawezi kucheza singeli? Anani kasema Tale hawezi kucheza? We bosi Tale waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, awaonyeshe unavyocheza, waonyeshe. Piga kelele. Basi luka Kimasai twende. Kimasai basi. Kimasai twende. Shika. Shika. Mheshimiwa Bosare na waheshimiwa wengine, naomba tumuoneshe Mheshimiwa Samia kwamba serikali yake na viongozi vijana. Twende chini tupige push up kidogo nione. Piga push up viongozi. Twende. We basi piga push up. Bosi Tale sijaona push up. Bosi Tale sijaona push up. We basi piga push up. We piga push up. We piga push up. We piga push up. Basi piga. Piga kelele. Salim Almasi. Piga makofi, makofi. Shika DJ. Shika. Hebu ngoja nije huko huko chini. Tunaanza kwenda kulia alafu wapi? Hebu twende mpaka mwisho tuone. Basi twende, tunaenda kulia. Twendeni kulia. Mwanangu kulia. Twendeni basi twende turudi kushoto. Rudini kushoto. Twendeni kushoto. Rudini bado tena tunaenda kule. Twendeni kule. Twendeni kule. Shika. Bado hatujaenda upande ule kwa kina mama, twende kule shomi.
Twende, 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 twende. Basi twende, tunaenda huku, tunaenda huku, twendeni huku, twendeni huku, twende mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho. Basi twende turudi, wanangu turudi, aya tena turudi, viongozi turudi, abasi turudi, piga kelele. Basi twende turudi, basi turudi, basi luka Kimasai, luka Kimasai, luka Kimasai, luka Kimasai, piga kelele. Wale wazee wa Simba shomi, twende. Mheshimiwa Ridhiwani, wazee wa Simba Sports, basi twende, piga makofi Simba, piga tena Simba, piga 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 piga, sijao akamona ipenda Simba, piga kelele kidogo. Kama unaipenda Simba, piga kelele kidogo. Mama, ni siku ya wananchi, kavumbu kati ya doa, wamechukua msukula mezani watatu komoa. Simba wa kimataifa, wenzetu timu ya mkoa. Yani Kapumbu amechomeka, Yanga ameshindwa kuchomoa. Basi twende, piga kofi moja kwa Makabila, makofi mawili kwa bosi Tale, makofi matatu kwa Mama Samia. Mpiga makofi mengi kama unaipenda Simba we mako.
Asante sana Dula. Tulia hapo hapo, tulia. Dula tulia, tulia. Naomba uhakikishie wanaifakara kwamba hii ni intro tu, mambo mpaka asubuhi. Naomba useme mwenyewe.
Bwana, hii ni intro, mambo mpaka asubuhi, na mbunge shahidi na waheshimiwa wote waliokuwepo hapa. Naipenda Simba. Simba mnitaki, lakini mimi nawataka.
Asante sana. Makabila oye! Kilombero oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunashukuru kwa kutupa dakika 10. Angalau sasa watu wamechangamka, wamefurahi na sasa wako tayari kuendelea na ratiba. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, aweze kutoa salamu fupi na baadaye aweze kukukaribisha kuzungumza na wana Kilombero. TAMISEMI oye! Kilombero oye! Karibu Mheshimiwa Waziri.
Kilombero Ulanga hoye! Dr. Samia hoye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, viongozi wa chama na serikali na ndugu wananchi. Mheshimiwa Rais, siasa zetu zinategemea furaha za wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, siasa za taifa letu zinategemea na furaha za wananchi wetu. Siasa zetu Mheshimiwa Rais zinategemea mashauriano baina ya serikali na wananchi. Mheshimiwa Rais, siasa za CCM zinategemea maendeleo unayoyashusha kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, ni dhahiri shahiri kwa wananchi wa kawaida, Mheshimiwa Rais, kwa wanyonge, Mheshimiwa Rais, kwa wakulima na wafugaji, kwa wafanyakazi na makundi mbalimbali yaliyopo katika jamii. Mheshimiwa Rais, kwa wananchi wanaoishi vijijini na kwa wananchi wanaoishi mijini. Mheshimiwa Rais, wewe rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye mkombozi wa makundi yote haya mbalimbali katika jamii. Tupige makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, wewe ni mtetezi wa wanyonge. Mheshimiwa Rais, wewe ni msikivu kwa
kwa Watanzania wote. Ulipokuja na 4R, maana yake ulitutaka sisi wasaidizi wako tusikilize wananchi, tufanye mashauriano baina yetu pale ambapo tunataka kutekeleza mambo mbalimbali katika jamii yetu. Mheshimiwa Rais, naomba nikiri mbele yako, serikali yako unayoiongoza imeleta mageuzi makubwa kwa kuwekeza kwenye miundombinu ya kiuchumi na miundombinu ya kijamii. Mheshimiwa Rais, katika mamlaka za serikali za mitaa kote nchini umefanya uwekezaji mkubwa katika kila kijiji, umefanya uwekezaji mkubwa katika kila kitongoji, na hii ndio sababu kila unakopita katika eneo la taifa letu hili wananchi wanajitokeza kwa wingi kuja kukulaki. Na hii ni kwa sababu Mheshimiwa Rais umeongeza mapenzi. Mheshimiwa Rais umeleta matumaini kwa wananchi waliokata tamaa. Umenyanyua imani yao kwako Mheshimiwa Rais. Umenyanyua imani ya Chama cha Mapinduzi na kuongeza uhai wa Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wetu wa Tanzania hii. Tupige makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, Ifakara ni moja ya maeneo wanufaika wakubwa wa miradi mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais umetuelekeza tuilete hapa Ifakara. Mheshimiwa Rais, miradi ya kimkakati ya ujenzi wa miundombinu, maboresho ya miji, kutoa vijiji kupeleka kwenye miji na kutoa majiji kuyasogeza mbele, kuyajenga manispaa kuwa miji. Manispaa, maeneo letu hili la Ifakara ni wanufaika wakubwa katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, kila mwakilishi wa wananchi, kila unakopita, anaposimama anazungumza mambo makubwa uliyoyafanya katika jamii, uliyoyafanya katika vijiji na vitongoji, uliyoyafanya katika miji na majiji. Na hii imedhihirishwa na waheshimiwa wabunge watatu katika maeneo haya, mbunge wa Ulanga, mbunge wa Ifakara na mbunge wa Mlimba. Wote wameeleza mambo makubwa ambayo yamegusa kila mwananchi katika maeneo yao. Mheshimiwa Rais, manufaa ya uongozi wako yamegusa vijiji, yamewagusa wananchi wa kawaida kabisa, na ndio sababu watoto wananufaika na serikali yako. Leo hii wananchi wa maeneo haya wananufaika na elimu bure, hawana shida tena ya kupeleka watoto shule. Ilipokuwa elimu bure darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, wazee wengi walishindwa kusogeza watoto wao kidato cha 5 na kidato cha 6. Nitoe taarifa mbele ya wananchi hapa, unatoa zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya elimu bure. Mheshimiwa Rais, faida hii inawapata wananchi wa Ifakara, faida hii inawapata wananchi wa Kilombero na maeneo mengine ya Ulanga na maeneo mengine katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, naomba nikiri, elimu bure imeongeza kiwango cha ufaulu cha watoto wetu, kimeongeza kwa asilimia kubwa, na wanufaika wakubwa kama nilivyotangulia kusema ni wa maeneo yetu haya, maeneo ya Ifakara, maeneo ya Ulanga na maeneo mengine ambako wananchi wengi wanakutegemea wewe, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, uliniagiza wakati unaandaa mpango wa kuboresha majiji na miji, ukasema kiwango cha fedha ulichokitenga ulikitafuta wewe mwenyewe tukilete hapa Ifakara. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa kwa wananchi wa Ifakara. Umenielekeza mchakato wa ujenzi wa soko jipya, soko la kisasa hapa Ifakara uanze mara moja. Umetuelekeza TAMISEMI tulete zaidi ya bilioni 5.6 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa kabisa. Lakini haukuishia hapo, ukasema unataka kuona Ifakara ikibadilika kwa kasi kabisa. Ukatuelekeza TAMISEMI tulete zaidi ya bilioni 4.10 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha mabasi ya kisasa kitakachojengwa hapa hapa Ifakara. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Sijawasikia. Nani kama Dr. Samia? Mheshimiwa Rais, hukuishia hapo. Maboresho ya miji ukaelekeza yaende sambamba na ujenzi wa barabara za kisasa Na wanufaika wakuu ni wananchi wa Ifakara ambao wanaangukia katika miji 45, na fedha hizi tayari umenikabidhi ili zishuke hapa Ifakara tuweze kujenga kilomita 4.10. Tumpigie makofi mengi sana Rais wetu Dr. Samia kwa ajili ya kazi kubwa hii ambayo ameifanya kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, eneo hili la mkoa wa Morogoro ni waathirika wakubwa wa mafuriko. Wakati mafuriko yameibuka, ulinituma nije maeneo haya, nije nijionee, na ukanikabidhi fedha nizilete kwa wananchi ili kuboresha madaraja na ujenzi wa barabara mbalimbali ambazo fedha hizi ulitoa wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais. Naomba nikupe taarifa, kule Malinyi kulikatika kabisa. Wananchi wa Malinyi hawakuwa na uwezo wa kuja katika maeneo mengine kupata huduma za kijamii. Ulinielekeza tupeleke zaidi ya milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa daraja linalounganisha Malinyi mjini na Malinyi vijijini. Naomba nikupe taarifa Mheshimiwa Rais, TARURA wamekamilisha ujenzi wa daraja hili na tayari wananchi wanaendelea kulitumia daraja hili. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa pia, kule Ulanga kulikatika na kata tatu zilikuwa hazina uwezo wa kutembea kwenda kupata huduma mbalimbali za kijamii. Mbunge wa jimbo la Ulanga anayewapigania wananchi wake amesimama hapa na kueleza namna ambavyo umeweza kuwashika mkono wananchi wa Ulanga. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa kwamba daraja kiunganishi la muda ulioniagiza na kunikabidhi milioni 300, daraja hili sasa limekamilika na wananchi wa Ulanga wanaendelea kulitumia. Mheshimiwa Rais, mbunge wa Ulanga ameomba daraja la kudumu katika eneo hili, na mimi naomba nichukue fursa hii kuwaelekeza TARURA kama ambavyo umenielekeza Mheshimiwa Rais kwenda kufanya upembuzi yakinifu ili tuweze kufahamu kiwango cha fedha kinachotakiwa kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili, na kupitia kwa fedha za dharura ambazo Mheshimiwa Rais umeelekeza tuzipate zaidi ya bilioni 200, tutaleta hapa Ulanga kwa ajili ya kujenga daraja la kudumu ili wananchi waweze kutoa mazao yao kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yako inaongoza kwa mikakati ya maridhiano kama ambavyo umetushauri. Lakini Mheshimiwa Rais umeelekeza hautaki ushuru wa kubambikia watu, hautaki ushuru wa kuonea watu. Moja ya changamoto kubwa ambayo wananchi wa maeneo haya wanakutana nayo, nimefika hapa si mara ya kwanza, nimekwenda Ulanga, nimekwenda na maeneo mengine. Moja ya changamoto kuu ya wananchi hawa Ifakara ni tatizo la ushuru. Moja ya changamoto kuu inayokumba wananchi hawa ni tatizo la ushuru. Mheshimiwa Rais, nimepokea maelekezo yako. Umenitaka leo hii jioni nikae na wakurugenzi wote wa halmashauri wa mkoa huu wa Morogoro. Umenitaka nikae na wawakilishi wa wananchi, wenye viti wa halmashauri na mamea, ili kwa pamoja tukae chini tuzungumze kuhusu tatizo hili ambalo linawakabili wananchi katika maeneo yetu haya. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kumwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Naibu Katibu Mkuu Bwana Mtwale. Nichukue fursa hii kumwelekeza katibu tawala wa mkoa wa Morogoro kuniandalia kikao hiki leo saa 10 kamili pale Morogoro, ili tuweze kukaa pamoja na wawakilishi wa wananchi na kuona namna gani tunakwenda kulitatua tatizo hili. Mheshimiwa Rais, umesema hutaki dhuluma kwa Watanzania, na huu ndio msingi wa serikali yako, na mimi kama msaidizi wako nitatekeleza maelekezo yako yote ambayo yanaongoza serikali yako kukaa na wananchi pamoja ili tuweze kuleta furaha kwa Watanzania wote wa vijijini na mijini ili wafurahie serikali yako unayoiongoza wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kazi kubwa umeimaliza. Tunatambua Ulanga wamesema wana changamoto ya wananchi kulipwa fidia, wananchi ambao wamepitiwa na eneo la msongo wa umeme. Mheshimiwa Rais, naibu waziri wa nishati amenithibitishia, umemwelekeza naibu waziri wa nishati atoe takriban bilioni 4 ili wananchi ambao wamepitiwa na eneo la msongo wa umeme waweze kulipwa na kufidiwa, fedha hizi ziende kwao. Mheshimiwa Rais, naomba nikupe taarifa, mpaka hapa tumesimama zaidi ya shilingi bilioni 2 zimekwisha tolewa kwa wananchi kule Ulanga, na kiwango cha bilioni 2 zilizobaki, naibu waziri wa nishati amenithibitishia fedha hizo zitakwenda kulipa fidia kwa wananchi kule Ulanga. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, kabla sijakukaribisha, ulipokuwa umeketi hapa kulikuwa na bango la mwananchi mmoja wa Namawara, kijiji cha Namawara, kitongoji cha Namawara, akilalamika wananchi kuchangishwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mganga, kwa ajili ya ujenzi ya nyumba ya walimu. Mheshimiwa Rais, naomba kuchukua fursa hii kumwelekeza mkuu wa wilaya kufuatilia sakata hili mara moja na kuchukua hatua. Taarifa tulizonazo ni kwamba fedha hizi ambazo wananchi wamechangishana kwa ajili ya kujenga nyumba ya mganga na nyumba ya mwalimu zimetumika kujenga nyumba ya mwenyekiti wa kitongoji wa eneo hilo. Sasa natoa maelekezo mwenyekiti wa wilaya, mkuu wa wilaya kufuatilia sakata hili na ndani ya wiki 2 uniletee taarifa ya kushughulikia swala hili mara moja na kuchukua hatua za kisheria mara moja. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Rais, wananchi wa Kilombero wana hamu kubwa ya kukusikiliza. Umati huu mkubwa, wake kwa waume, watoto kwa vijana, wamefika hapa kwa ajili ya kukusikiliza, na Watanzania waliopo kule wako hapa kwa ajili ya kusikiliza, na sisi wasaidizi wako tuko tayari kupokea maelekezo yako. Naomba nichukue fursa hii kwa heshima kubwa kukukaribisha Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza nasi. Karibu sana Mheshimiwa Rais, na tuko tayari kupokea maelekezo yako.
Nawashukuru sana. Naomba tukae. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri na ujumbe wote wa wasaidizi ambao nimefuatana nao, katibu tawala wa mkoa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama mkoa, uongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, wajumbe wa halmashauri kuu, lakini pia katibu wa mkoa huu wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wa wilaya. Nitambue pia viongozi wa vyama vingine vya siasa walioko hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kilombero na uongozi wote wa wilaya, waheshimiwa wabunge wa Ifakara na Mlimba na wabunge wote wa mkoa walioko hapa, viongozi wa dini, wazee wa Ifakara na viongozi wa kimila, wananchi wenzangu, Ifakara oye! Mlimba oye! Kilombero safi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wananchi na viongozi, nami nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutujalia kufika eneo hili la nchi salama. Tumeingia hapa toka jana, tumepokelewa vizuri, tumepokewa mabarabarani, watu walijipanga wengi sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana kwa ukarimu wenu na kujitokeza kwa wingi leo hii kuja tusikilizane. Hakika meridhishwa kuwa na watu wa Ifakara na Kilombero kwa ujumla. Ni watu wema na wakarimu sana. Amesimama hapa mkuu wa mkoa pamoja na yote tuliyoyafanya, lakini akasema zawadi mlizonipa na nataka kwa dhati kabisa nishukuru kwa zawadi hizo mlizonipa. Asanteni sana. Ndugu zangu, kama mnavyojua, niko mkoani Morogoro kujionea maendeleo, kukagua miradi, kuzindua na kuweka mawe ya msingi ya miradi mbalimbali, lakini kubwa zaidi kuwasikiliza wananchi na kufuatilia Urudishwaji wa miundombinu iliyoharibika baada ya mvua kubwa na uharibifu uliotokea. Nimeambatana na baadhi ya mawaziri wangu ili watoe maelezo kwa wananchi pindi inapotakiwa. Na hapa nataka nitumie fursa hii kuwashukuru sana waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri kwa kazi kubwa mnayofanya kutoa ufafanuzi wa hoja mbalimbali zinazotolewa. Lakini nawapongeza sana kwa hatua za haraka mnazochukua kukabiliana na yale mambo tunayoyakuta maeneo mbalimbali. Asanteni sana, nyinyi ni jeshi langu, jeshi kubwa, na ni imani yangu tutavuka wote kwenda huko mbele mpaka ukomo wa katiba utakavyotuambia. Nawashukuru sana. Ndugu zangu wa Ifakara, baada ya kuingia kwenye eneo hili kutoka wilaya ya Kilosa na kuingia wilaya ya Kilombero, jana nilianza kwa kazi ya kufungua daraja kubwa pale Ruaha na barabara ya Kidatu Ifakara yenye urefu wa kilomita 67. Mradi huu ni sehemu ya mpango mkubwa wa kukuza kilimo kwenye ukanda wa kusini mwa Tanzania, yani SAGCOT. Barabara hiyo sio tu itawaondolea adha wakulima wa maeneo haya, bali inafungua fursa za kiuchumi kwenu na kwa mikoa jirani. Niwahakikishie kwamba serikali yenu itaendelea kusimamia ipasavyo mpango wa SAGCOT ambao umeendelea kuleta matokeo mazuri na tunayaona. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wabia wetu wa maendeleo, na hii nawashukuru kwa mara nyingine waliofadhili mradi huu ambao ni Umoja wa Ulaya, Shirika la Msaada la Uingereza UKAID na Shirika la Maendeleo la Marekani USAID. Tunawashukuru sana sana sana. Jana pia niliweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha sukari Kilombero K4. Mradi huo utaongeza uzalishaji kutoka wastani wa tani 126,000 au 126,000 kwa mwaka na kufikia tani zaidi ya 271,000 kwa mwaka. Hivyo kiwanda hicho sio tu kitaongeza ajira zaidi kwa watu wa Kilombero na Ifakara, bali pia kitaongeza kipato kwa wakulima, kwani 60% ya miwa inayotumika kwenye kiwanda kile inatokana na wakulima wa Ifakara na Kilombero. Kwa hiyo itakwenda kuongeza kipato zaidi. Ndugu zangu, tumekubaliana kwamba kwa rasilimali zilizopo nchini, ziwe mazao ya kilimo au madini, lazima yaongezwe thamani hapa hapa nchini. Na ndio maana wawekezaji hawa wanatanua viwanda ili kuongeza thamani hapa. Lakini kwa upande mwingine, eneo hili lina wawekezaji wakubwa wa madini ambao nao tunawasukuma waweke viwanda katika maeneo haya kuongeza thamani ya madini wanayochimba ili tupate ajira za watu wetu. Lakini tunajua kwamba uwekaji wa thamani wa viwanda unahitaji nishati, unahitaji umeme. Na ndio maana jana nilipita kuangalia kazi iliyofanyika kwenye kituo cha kupoza umeme cha Ifakara. Lakini wakati nakuja huku, hata kule Kilombero kule tulikotoka, nimeacha substation nyingine inaendelea kujengwa na kumalizwa pale Kidatu, inaendelea kujengwa na kumaliza. Hii yote ni kuwahakikishia wawekezaji wetu kwamba maeneo haya yatakuwa na umeme wa kutosha na wanatakiwa kuja kujenga viwanda ili kuongeza thamani ya mazao yetu. Lakini wabunge walivyokuwa wakisema hapa, kupatikana kwa umeme kumeweza kuvuta wawekezaji wa ndani wengi, wameweka mashine za kuchakata mazao katika maeneo haya, lakini kuna ujenzi mkubwa wa maghala unaendelea, na hii ni kuonesha kwamba umeme umeleta faida kubwa ndani ya maeneo haya.
Niwahakikishie kwamba serikali itasimamia kuwa na umeme wa uhakika katika maeneo haya na kufanya uwekezaji uwe mkubwa zaidi na kuleta maendeleo kwa watu wa Kilombero katika maeneo yote ya Ifakara, Ulanga na Malinyi na Kilombero yenyewe. Ndugu zangu, mpaka sasa ziara yangu katika wilaya ya mji wa Ifakara imekuwa na mafanikio makubwa, lazima niseme hivi. Kukutana nanyi hapa ambapo nazungumza na wananchi wote kwa wingi huu ambao ndio namalizia ziara yangu katika mji wa Ifakara, niseme imekuwa na mafanikio makubwa. Ifakara oye! Wana Mlimba oye! Wana Ulanga oye! Wana Malinyi oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wananchi, baada ya kusema hayo, nayo maeneo manne ningependa kuyazungumzia kwenye mkutano huu. Eneo la kwanza ni huduma za jamii. Kama mlivyosikia, na wakati tunatafuta kura mwaka 2020 tulisema kwamba serikali mkiichagua CCM tutaweka serikali ambayo itafanya kazi za maendeleo. Mwisho wa siku wananchi wenyewe ndio mseme serikali imewafanyia nini. Na haya tumewasikia kwa wabunge wenu, kwa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya wakisimama. Jana nilikuwa naongea na wazee wote, wamesema serikali ilichokifanya kwenye maeneo yenu, na wengine wanafika kusema mama, hatukudai. Kwa hiyo hiyo ni faraja kwetu serikali. Sasa tuhakikishie tu kwamba kwenye huduma za jamii tutaendelea kufanya kazi kubwa kuleta maendeleo kwenye huduma za jamii. Kwenye elimu kwa mfano, nafurahi kuwa Kilombero sasa ina shule za msingi 184, Mlimba 99 na Ifakara mjini 85, na shule za sekondari sasa zipo 55, Mlimba 26 na Ifakara mjini 29. Hizi ni shule nyingi sana. Hongereni sana wana Mlimba na Ifakara. Kupitia shule hizi tumeweza kuongeza idadi ya watoto wetu wanaopata fursa ya kusoma. Na hapa nataka niseme kidogo. Tumejenga shule hizi nyingi sana, lakini pia tumeondoa gharama kwa wazazi kusomesha watoto kwa jina la elimu bure. Lakini elimu hii niwaambie sio bure, ni elimu inayolipiwa na serikali. Serikali tunalipa kwa ajili ya watoto wetu. Niwaombe sana wazazi wenzangu, waacheni watoto wakasome. Madarasa haya tunayoyajenga, shule tunazozijenga, walimu tunaoajiri ni kwa ajili ya watoto wetu hawa. Sasa waacheni watoto wakasome. Inasikitisha, unapita kwenye ziara, saa za watoto kuweko shule, unakuta watoto wengi wanazubazuba njiani na hawako shule. Niwaombe sana ndugu zangu, waacheni watoto waende wakasome. Serikali inaingia gharama ili watoto wetu wasome. Lakini vile vile tumeweza kujenga VETA kila wilaya. VETA, shule ambazo zinafanya elimu ya maarifa, inawapa watoto amali za ujuzi wa kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Wilaya zote tumejenga, lakini pia kuna VETA za kila mkoa ambazo tunaendelea kuzijenga kwa ajili hiyo. Na nimewasikia wabunge wakisema hapa kwamba kwenye maeneo yao VETA pia zinajengwa. Kwa hiyo niseme kwamba lengo kuu ni kuwafanya vijana wetu waweze kujiajiri, na hasa sasa hivi kwamba umeme uko kila kona ya Tanzania, watoto wetu wapate mafunzo na waweze kujiajiri au kuajiriwa na viwanda vinavyojengwa kwa sababu ya uwepo wa umeme. Kwa upande wa umeme siwezi kusema sana, niseme tu kwamba kupitia REA tayari tumefikisha umeme kwenye vijiji vyote 110 vya wilaya ya Kilombero. Kazi inayofanyika ni kusambaza kwenye vitongoji na kuunganisha kwenye taasisi na nyumba za watu. Ndugu zangu, kama mnavyojua, maendeleo ni hatua, na ndani ya miaka hii mitatu tumepiga hatua kubwa sana. Sasa kila hatua ya maendeleo inakuja na fursa na changamoto zake. Ukipiga maendeleo hatua moja, kutaibuka fursa nyingine ambayo wananchi mnaweza mkaitumia au changamoto ambayo wananchi mnaweza kudai. Kuongezeka kwa vituo vya afya na shule kunaleta changamoto nyingine ikiwemo ya uhaba wa watumishi, walimu na watumishi kwenye sekta ya afya. Lakini nataka niwahakikishie tunakwenda jinsi tunavyoweza kupunguza tatizo la watumishi, na kwa mwaka huu tayari nilishatoa kibali watumishi wa afya na watumishi wa sekta ya elimu waajiriwe ili kuongeza, kuziba mapengo au kupunguza upungufu uliopo. Kwa upande wa sekta ya kilimo, niseme upande huu au mkoa mzima wa Morogoro, ninyi ni watu mahodari sana, ni wakulima wazuri sana. Mchele wenu una umaarufu mkubwa sana Dar es Salaam na hata nje ya nchi. Lakini hapa kwenye mchele, kila mkoa unaokwenda unatambia mkoa mwingine. Nilipopita Songwe, mkuu wa mkoa wa Songwe alisema ana mchele unatoka eneo moja huko ni mzuri kuliko wa Kyela. Lakini Kyela nilipofika Mbeya akasema yule usimsikilize, mchele bwana mpaka nje ya nchi wanajua Mbeya rais. Sasa nimeingia Morogoro, Adamu mdogo wangu naye anasema mchele wake mzuri kuliko ile miwili. Sasa kwa bahati nzuri kila nilikopita nilipewa hiyo zawadi ya mchele. Nitatenga siku tatu maalum nipike kwanza wa Songwe nile nisikie, alafu wa Mbeya nisikie, alafu nitapika wa Morogoro na mmenipa mwingi sana, nile nisikie, alafu nitakuja kutoa jawabu mchele upi mzuri sana. Lakini nataka niwaambie, nilipofanya ziara Ubelgiji nilikuta mchele wa Mbeya huko kwenye supermarket. Nilipokwenda Afrika Kusini, Namibia, wananiambia mheshimiwa, tuondoshe vikwazo, sisi huku tunataka Mbeya rais. Sasa nataka niende nchi nyingine nisikie tunataka Morogoro rais, lakini pia nisikie tunataka Songwe rais, nitafurahi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, message ni kwamba mchele wa Tanzania unasambaa duniani na unapendwa mno. Tuendelee kuzalisha ili tuendelee kuuza, tuvute kwetu fedha za kigeni. Sasa kwa upande wa kilimo nilikuwa nataka kusema kwamba tunajitahidi kukuza sekta ya kilimo. Waziri wa Kilimo amesema masuala ya bajeti, tumeongeza bajeti kwa kiasi kikubwa, lakini tunajielekeza kwenye kujenga miundombinu ya umwagiliaji maji katika maeneo mbalimbali ili watu waweze kulima na kuvuna mara mbili kwa mwaka. Kama unalima mahindi, mpunga au miwa, mara mbili kwa mwaka muweze kuvuna. Lakini pia kukuza sekta na kuifanya sekta ya kilimo itoe ajira vizuri sana kwa vijana wetu, na ndio maana tuna mradi unaitwa BBT, kujenga kesho bora ya vijana. Yote ni kukuza sekta ya kilimo. Sasa kwa hapa ndani ya mkoa wa Morogoro, lakini hasa wilaya yetu ya Kilombero hii, tunakuja na miradi mbalimbali inayofanyiwa kazi. Waziri amesema tutakarabati skimu ya Idete ili sasa isimame vizuri, mwagiliwe vizuri na watu walime vizuri. Lakini kubwa zaidi ndugu zangu ni kufanya bonde la Kilombero kuwa bonde la umwagiliaji maji. Nilikuwa nimekaa na mkuu wa mkoa akanionyesha mvua ziliponyesha bonde lilivyokuwa. Mvua zikinyesha nyingi bondeni hakuingiliki, maji ni mengi, nyumba zinasombwa kwa wale walioko kule kwenye bonde. Sasa tunachokwenda kukifanya ni kuliendeleza bonde hili, kulijenga vyema, kuweka mabwawa yatakayohifadhi yale maji mengi yanayoingia kwenye bonde.
Na mabwawa yale wakati wa mvua yatahifadhi maji, lakini wakati wa kiangazi wakulima watatumia maji yale kwa kilimo na tutaweza kuzalisha mara mbili. Niwaombe sana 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 ushirikiano katika ujenzi wa mradi huu. Waziri amesema ni mradi mkubwa sana ambao hatutaweza kufanya kwa muda mfupi, tutakwenda miaka 3, 4, 5 kwa sababu tutafanya kwa ekari 10 10. Niombe ushirikiano wenu katika kufanya jambo hili. Lakini jengine ambalo nataka kulizungumza kwenye sekta ya kilimo ni lile ambalo waziri ameniletea, na kweli jana nimeliona bei ya mpunga. Tumepokea kilio cha mpunga kuanzia mwanzo wa ziara na hadi hapa tumekisikia cha bei ya mpunga. Lakini hapa niseme kidogo ndugu zangu. Mnajua wakulima hawa wanapoteza nguvu kubwa sana, hasa kwenye kilimo cha mpunga. Kuna kipindi nilijifanya kuwa mkulima na nilikaa na mawaziri wenzangu. Wengine wasema mimi nalima mahindi, wengine wakaingia kwenye miwa, mimi nikaambia mimi nitalima mpunga. Na nilijaribu kule Mvuha, Morogoro kule Matombo Mvuha. Nilijaribu, jamaa wakaniingizia ng'ombe mara mbili, nikaacha, nikasamehe. Lakini wakati najadili na wenzangu nikaambia nalima mpunga. Wakanambia we Mpemba wewe, punga unalijua wewe? Mpunga una kazi. Nikaambia hiyo kazi ndio nataka nijifunze. Kwa na kweli nilijifunza na nilifaulu kama sio ng'ombe kuingizwa kwenye shamba langu. Kwa hiyo hawa wakulima wa mpunga naijua kazi inayowakabili ni kazi kubwa sana. Sasa wanapovuna mazao yao, akatokea mjanja akaenda akatengeneza gunia moja akalitia na kingine kwa bei ndogo. Hii sio halali. Anayefaidi hapa ni huyu mtu wa kati na siye mkulima na familia waliopoteza nguvu yao. Niwaombe sana uongozi wa mkoa na wilaya, simamieni wakulima wapate bei halali. Leo tunawapa ruzuku ya mbolea, tumesema tutatoa na ruzuku ya mbegu. Ikifika 26 ruzuku hakuna, na tunatoa ruzuku ili kujenga uwezo wa wakulima. Tunafanya kila mbinu wapate bei nzuri, waweze kujiwekea akiba. Miaka miwili mitatu baadaye waweze kujikimu wenyewe, wanunue mbegu, wanunue mbolea, wanunue mambo yote yanayotakiwa na waweze kulima vizuri, wakati tumeshawaekea miundombinu ya kutosha. Sasa anapotokea mjanja akadhulumu nguvu ya mkulima, hii sio sawa. Na hapa ndipo ninapokubaliana nawe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba nimetizama ile jedwali ya bei ulivyoniletea na nini cha kufanya, nakubaliana na ile bei ya kilo kwa 900, 900 kwa kilo. Nimeangalia mahesabu uliyoyafanya na nimeona kumtoa mkulima kutoka 570 kwa kilo ya mpunga mpaka 900 shilingi, hiyo ni hatua kubwa, na serikali utafanya hivyo, na nakuomba sana au nakuelekeza NFRA waje wanunue mpunga hapa, waje wanunue mpunga hapa katika eneo hili. Kwa ndugu zangu wakulima, tunatoka bei ya 570 mnayolipwa sasa hivi na wengine, tunakwenda kwenye bei ya serikali 900 kwa kilo. Hiyo ni hatua kubwa. Lakini katika biashara hii, na hapa sitaki kumung'unya maneno, tumewekwa viongozi ngazi mbalimbali tuwasaidie wananchi. Viongozi mnapojiingiza kwenye biashara hii na kwenda kunyonya nguvu ya mkulima, Hufanyi haki. Uwe diwani, uwe nani, uwe sijui mwenyekiti wa nini, uwe ngazi yoyote, kama unafanya biashara hii ya kuongeza kipimo kwenye magunia ya mkulima na ukalipa kidugu ili wewe unufaike, hufanyi haki. Kaa mara mbili na jisikilize. Hufanyi haki hata kidogo. Mkulima anapoteza nguvu yake kubwa, apate kwa jasho lake. Na dini zote zinatuambia hivyo. Kila anayefanya kazi alipwe kwa jasho lake. Sasa unapokwenda kumdhulumu mkulima, yeye kahangaika na watoto wake kalima, wewe unaenda kujaza magunia kwa kuuza kwa bei. Hapana, hufanyi haki.
Hata kidogo hufanyi haki. Viongozi tujitizameni mara sita. Sitaki kutaja hapa nani na nani mnafanya biashara hizo, lakini nina taarifa hizo. Tujitizameni mara sita. Kwa upande wa miundombinu, kama walivyosema mawaziri, tumekuja kuzindua mabarabara, kufungua madaraja ili kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa, na mkuu wa mkoa amesema vizuri hapa, na tunajua pia kwamba bado kazi ya kujenga miundombinu ipo, mbali ile iliyoharibika kwa mvua, lakini hata ile ya kawaida ambayo inasubiri, na wananchi wana hamu mabarabara, madaraja yajengwe ili wapate urahisi wa kupita. Niwaambie yafuatayo. Mwaka huu na mwakani tunamaliza kutekeleza yaliyomo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulikabidhiwa mkononi. Tunamaliza ujenzi wa miundombinu hiyo, na ile iliyoharibika na mvua ni dharura, nayo tunakwenda kumalizia mwaka huu na mwakani. Lakini maombi yote mapya yaliyoletwa tutaweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi ujao. Maombi yote tutaweka kule mbele ili tuendelee kujenga miundombinu katika maeneo mbalimbali. Kwa upande wa mazingira, miongoni mwa mabonde muhimu kama nilivyosema ni bonde hili la Kilombero. Lakini ndugu zangu, maji ya bonde la Kilombero au sisi Wanaifakara tunanufaika kwenye mto huu wa Kilombero. Lakini maji ya mto huu hayakuanzia hapa, yameanzia Kihansi huko. Na huko watu wanatunza mazingira, hawendi kuharibu mazingira, na ndio maana maji yale yanamiminika kwa wingi kwetu. Wanaifakara mnanufaika na maji haya kwa sababu hiyo, wenzenu wameyatunza huko na wameachia yatiririke. Na hivyo nasi Wanaifakara hatuna budi kufanya hivyo hivyo, kuyatunza maji haya ili nasi walioko mbele yetu wafaidike na mto huu, wafaidike na mto huu. Mto huu mkifanya vovote cha kuharibu mazingira, mnakwenda kujiharibia na nyinyi wenyewe. Nimeambiwa mto huu umetanuka sana. Kuna maeneo umetanuka sana, na umetanuka kwa sababu ya shughuli za kibinadamu. Niwaombe sana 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 tutunze mazingira. Viongozi, simamieni utunzaji wa mazingira. Lakini mto huu kama mnavyojua ndio mto unaokwenda kutumiminia maji kwenye bwawa la Nyerere ambalo linatuzalishia umeme wa nchi nzima. Kwa hiyo ni muhimu sana viongozi tusimamie utunzaji wa mazingira ya mto huu. Nayasema haya kwa sababu nimepata taarifa kwamba baadhi yetu tunafanya shughuli za uharibifu kwenye maeneo oevu. Maeneo yale mkiona yale majimaji, Mungu kayaumba maeneo yale makusudi yachemshe, yapate maji, yatoe maji, yaingie kwenye mito na mito hiyo ikatufae kwa matumizi. Sasa mnapokwenda kuharibu maeneo yale, mnapoingia kwenye maeneo yale, mnapoachia ng'ombe kwa maelfu kuingia kwenye maeneo yale, mnakwenda kuharibu utengenezaji wa maji aliyoumba Mungu ili mito yetu itiririke. Na hili sigeni, maeneo mengi ya Tanzania, hata huku Morogoro. Morogoro tunayoifahamu sisi wakati tunasoma pale IDM, unatoka Dar es Salaam unatupa jicho, ukiona maji yanatiririka milimani, unajua Morogoro nimeingia, unajua sasa niko Morogoro. Sasa hivi alama ile haipo, maji hayatiririki milimani. Morogoro ilikuwa na streams, michirizi mingi ya maji kutiririka. Sasa hivi hakuna, na hakuna kwa sababu mmeachia kuharibu mazingira yenu. Kwa ndugu zangu wa Morogoro, niwaombe sana, rudini, simamieni mazingira yenu. Simamieni mazingira yenu. Wanasiasa, simamieni watu wetu, tulinde mazingira yetu. Vinginevyo shida hii inakwenda kuwa kubwa. Shida ya kulinda mazingira sio Wizara Makamu wa Rais peke yake. Ni kazi yetu sote. Ni kazi yetu sote.
Nendeni lindeni maeneo ya mazingira. La hapa niseme jengine. Unajua, inapokaribia chaguzi hizi, hasa madiwani, naomba msimame. Kama wapo madiwani wasimame. Wako kule. Zinapokaribia chaguzi hizi, kaeni. Mtu akiona yuko vibaya upande mwingine wa eneo lake, anakwenda kusogeza watu kuanzisha kijiji. Sasa haya ya kuanzisha vijiji bila kujali tunavianzisha maeneo gani, vijiji vingi vilivyoanzishwa ndani ya maeneo ya hifadhi ni kwa ajili wanasiasa wameanzisha vijiji hivyo, iwe madiwani iwe wabunge, wameanzisha vijiji hivyo ndani ya hifadhi. Halafu ni hao hao wanaokuja kusimama kuwatetea watu walioingia ndani ya hifadhi. Manake hawa wananchi wetu wakitoka watapata shida, lakini unajua kwamba ulipowapeleka kule lile ni eneo la hifadhi. Sasa ndugu zangu wanasiasa wenzangu, acheni haya. Maeneo haya yanahifadhiwa kwa makusudi, kwa maana yetu. Serikali ina maana yake kuhifadhi maeneo haya. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba watu tunaongezeka, ardhi haiongezeki. Kwa lazima tuwe na maeneo yaliyohifadhiwa kwa matumizi ya baadaye, kwa faida na maendeleo ya nchi yetu. Taifa hili hatuwezi kwenda tu kama bahari ya samaki. Kila samaki anaingia popote pale kwa uwezo wake na mbawa zake Mungu alizomjalia. Hapana, lazima tuhifadhi maeneo kwa matumizi ya baadaye, au tuhifadhi maeneo kuhifadhi rasilimali zetu Mungu alizotujalia. Sasa mnapokwenda kuhamishia watu au watu kuhamia ovyo, halafu wanasiasa mnawatetea, hii siyo haki. Lazima sheria zifuatwe. Lakini kwa upande mwingine, waziri uko hapa wa Maliasili na Utalii, niseme nanyi kuhifadhi au kulinda maeneo yenu. Mpaka wananchi wanahamia, wanajenga shule, wanajenga kituo cha afya, bado mnawaangalia. Baadaye huko wameshatulia, ndio vijiji wamevamia watoke. Hii nayo sio haki. Kwa hiyo pande zote, viongozi lakini pia serikali, tulinde maeneo haya ili tusilete hii mizozo ambayo inatokea sasa hivi na halafu. Jengine nalotaka kulizungumzia ni suala la fidia, ndugu zangu. Unajua ulipaji wa fidia, serikali tunapotengeneza miradi ya kwenda kwa wananchi, tunakwenda kupeleka maendeleo kwa wananchi, kuondosha changamoto zao. Tunajua maeneo ambayo miradi ile inajengwa au inapita ni maeneo ya watu, lakini tunachokifanya ni maendeleo ya watu, ni maendeleo yenu. Hatukatai kulipa fidia, lakini tunapojenga mradi, fedha hizi ni za kudunduliza. Kwa hiyo tunajenga mradi kwanza wananchi wanufaike, halafu tunakuja kuangalia mambo ya fidia. Kwa hiyo kwa wale wanaotudai fidia zao kwa maendeleo yao wenyewe, tunaomba muwe na subira. Tuacheni tumalize miradi ya maendeleo, wananchi wengi wafaidike, halafu tutaangalia masuala ya fidia. Sasa kuna maeneo ambayo watu wanazuia kabisa mradi usipite kwa sababu hajapewa fidia. Niwaombe sana wananchi, miradi hii si kwa faida ya serikali kuu, ni kwa faida ya taifa letu. Kwa hiyo tuacheni tufanye miradi. Mambo ya fidia mimi nawahakikishia hata nyimwa mtu haki yake. Tukiwa tayari tutalipa fidia. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, achieni miradi ijengwe kwa manufaa yenu na fidia zitakuja zitalipwa. Nikihitimisha ndugu zangu, niwashukuru tena sana sana. Kwanza kwa ukarimu mlionionyesha, kwa mapokezi mazuri wakati nakuja huku, lakini pia kwa mkutano huu wa leo ambao wote tuko hapa tumekuja kuonana, kusikilizana. Nawashukuru sana, lakini shukuru tena kwa zawadi mlizotupatia. Niwaahidi, na hapa nataka nilete ombi kwamba mwisho wa mwaka huu, ingawa bunge wamesema kwamba tuna shughuli yetu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, Kila mbunge aliyesimama kajinasibu, huku ni kijani tupu, huku ni kijani tupu. Lakini ndugu zangu wa eneo hili, mlishajaribu kuangalia upande mwingine, na ule uthubutu wenu ndio uliowachelewesha kwenye maendeleo. Mmepoteza miaka kadhaa mkajichelewesha kwenye maendeleo. Mlipoamua kubadilisha maamuzi leo, kila mtu yuko ana furaha na maendeleo yanayokuja. Niwaombe, chaguzi zinazokuja hizi, elekeeni kwenye maendeleo. Waswahili wanasema anayekufaa kwa dhiki ndiye nani? Sasa nitakushangaa, una rafiki mzuri ndani ya nyumba yako anayekufaa kwa dhiki zote, kula, kuvaa na yote na shida zote. Unakwenda kwa rafiki mwingine nje ya nyumba yako ambaye hakufai kitu, au anataka uchukue anachokileta rafiki yako wa nyumbani umpe yeye. Nitakushangaa sana. Niwaombe sana wana Kilombero, niwaombe sana wana Ifakara, wana Ulanga, wana Malinyi, wana wapi Mlimba, nendeni kachagueni Chama cha Mapinduzi chenye serikali makini inayowajali watu, inayofanya kazi kwa kunufaisha watu. Nawaombeni sana, chaguzi zinapokuja jipangeni vizuri, wekeni watu ambao ni wapenda maendeleo, ambao tutashusha fedha watazipokea, wazifanyie kazi ipasavyo, na changamoto mlizonazo ziondoke. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru kwa kila kitu. Asanteni sana. Mungu awabariki ndugu zangu.
Naomba tusimame toti. Khadija Kopa utuongoze. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutulie, atapita kuagana nasi. Anaanzia jukwaa la viongozi, ataagana na wananchi. Naomba tumshangilie kila anakopita Mheshimiwa Rais. Tupeperushe bendera zetu sasa. Bendera zetu juu, mikono yetu juu. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia oye! Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, wote kwa pamoja. Vibendera vyetu juu, peperusha.